Umezaa watoto wote wana nyota kubwa, lakini wameshikiliwa hivi, wameshikiliwa hivi.
That's true.
Maana una watoto sita,
Yeah.
nao watoto umemezwa na wao,
Yes.
na nimeambiwa lazima mtapikwe, lazima mtapikwe.
Oh, thank you.
Na nikiongea about mamlaka, kuna kitu nishindwa kuambia.
Thank you, Jesus.
Mamlaka haiombi, haibembelezi, inaamuru.
Amen.
Unaweza kuwa na nguvu lakini huna mamlaka.
Yeah.
Unaweza kuwa na cheo lakini huna mamlaka.
Mm.
Sasa afadhali ukose kila kitu kuwa na mamlaka. Hamjawahi kusikia mtu anajulikana Kenya na hana hata kazi kwa government? Mamlaka. Nani yuko Siaya umesema?
My son, my second one, the third one, the one following this one.
Yeye yuko wapi?
At home.
Sasa nisikize.
Huh?
Nikiona venye mmewekwa hapo ndani, sauti ya Mungu imeniambia nitoe mmoja kwa mwingine, nitoe mmoja kwa mwingine. Nyinyi wote muondolewe, muwe salama.
Yes.
Umenisikia vizuri?
Mm.
Mara ya kwanza ulisikia, oh yes Jesus, thank you Holy Spirit. Aha. Mungu ameniambia niwafungue nyinyi wote, toke hapo. Kitu nataka kuongea sio ya watu wote, ndio maana nimeepuka. Wacha niongee kitu kingine. Maana sio kila unabii wa watu wote. Kuna unabii ya mtu ni yeye peke yake, nyingine ni ya watu wote. Mungu ameniambia hivi nikueleze. Unaenda kutapikwa wewe na uzao wako, na mnaenda kuona mwangaza wa Mungu katika maisha yako.
Asante. Asante.
Leo mara yangu ya kwanza nitakunyoshea mkono hivi, nikikugusa hivi, nina connect na watoto wako wote
Thank you.
uliowazaa. Umenisikia vizuri?
Amen.
Na kuna neema ninaiona sasa.
Mm.
Lakini shetani alifunga maisha mama.
Mm.
Mahali madhabahu inawadai, mahali mmefungwa saizi ni Siaya tu, mahali umeongea Siaya tu, nimeshangaa umeongeaje Siaya. Umetokea Siaya?
Vieda.
Nisikize, Siaya ndio madhabahu iliyowafunga ipo
Mm.
hapo Siaya.
Mm.
Na madhabahu ndio imekuwa ikikupiganisha. Hata neema, you are a strong woman. Kama leo hata hauko. But Mungu ameniambia kwamba kuna urejesho. Niko naongea na wewe saizi nikiwa hapa PCG, lakini sasa niko Rarieda.
Amen.
Unapajua?
Huh?
Unajua Rarieda? Unajua Rarieda?
Rarieda.
R A R I A E D.
Rarieda. That's where I was born. That's where I was born.
Huh? Huh? That's where he was born. Hapo Rarieda.
Rarieda.
R A R I E D A.
Yes.
Hapo ndo naona hiyo.
Yes. Rarieda.
Rarieda. Nikueleze habari. Siku ulizaliwa ndio siku walikufunga. Hiyo siku. Mateso yako haikuanza tulipokuwa mtu mzima, ilianza the moment ulizaliwa. Na ni watu kama wale nitadili nao wiki hii ili kuachilia vitu vyao wafunguliwe, maana ndio kazi niliyopewa na Mungu.
Yeah.
Siku yako, siku mama yako ilifaa alikuwa na ulemavu, ndio siku ambayo vita ilianza.
Mm.
Because ukiangalia maisha yako vizuri, haiko vinye inafaa kukua. Ilikuwa ni muhtasari wa habari.
That's true.
Sasa ni habari kamili. Sikiza mama. Kuna kitu naona hapo Rarieda. Kitu ambacho naona ni hiki. Madhabahu ya ukoo wenu ni ngumu sana iruhusu ukae na peace. Wewe furaha yako inakuwaga ya muda. Amani yako inakuwaga ya muda. Kicheko chako kinakuwaga unacheka kidogo na inakata. Sasa kuanzia leo vile umesimama mbele ya mtumishi wa Mungu, ninaamuru furaha ya Bwana ingie katika nyumba yako. Furaha ya Bwana ingie katika watoto wako. Maana hapa sasa hivi uko unatembea lakini huko unalia juu ya watoto wako. Maana hakuna mtoto ambaye amesimama anaweza akasimamisha mwingine.
That's true.
Mungu ameniambia kuna ukombozi. Na katikati ya wale watoto kutatokea pia watumishi wa Mungu wakubwa wawili.
Amen.
Mmoja huyu, mwingine anaitwa Job.
Oh, hallelujah.
Nani atasema mimi na vizuri? Una mtoto anaitwa Job?
Yes.
Eh?
Yes.
Una mtoto anaitwa Job?
Yes. He's taking back.
Sasa hivi niko naongea, nisikize, niko naongea sasa hivi.
He's taking back.
Nisikize mama, nisikize.
He is taking back. He's taking back.
Najua mama, mwinue mama nitabiri. Can I prophesy? Oh, shakalabosupa. Huyu ana neema ya utumishi ndani yake.
Ulimsomesha, alikwambia anasoma physics na mathematics.
Physics and maths.
Anafanya hizo vitu.
He's doing nothing. He's only taking bhang, taking drinks.
Oh. Sasa mama, relax. Tatizo sio huyo job. Tatizo ni wewe, lilianza siku ulipozaliwa. Maana kuna mwanamke alibeba mimba, lakini huyo mwanamke alipobeba mimba ikafika siku moja hivi 28 ya mwezi wa April 1960 akajifungua wewe. Siku hiyo ulizaliwa ilikuwa ni usiku.
That's the day I was born.
Hiyo siku ndio siku vita vilianza kwako.
I was born.
Hiyo siku mama ilikuwa ni Tuesday saa 9 na dakika 21 na sekunde 17. Mama yako akajifungua wewe, lakini tangu siku hiyo mambo yalianza kuharibika. Bwana ameniambia sio shida mambo kuharibika, shida ni kukosa atakaye kusaidia. Maana Mungu ili akusaidie wewe, Mungu atatumia mtu ili kukusaidia. Mungu amekuleta hapo usaidike. Mwachie mama, inua mikono yako juu. Ninaamuru neema, inua mikono juu. Ninaamuru neema ya mabadiliko ikaingie kwako kuanzia sasa, mkono huu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ninaamuru neema,